Kianza na gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Maalim Seif kutumbua jipu leo, asasi za taka sherehe za mapinduzi zitumike kueleza hatima ya kisiasa Zanzibar. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Elimu bure majanga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3. Makamba tunesha donda mabondeni. Simba ya tema mwale Mapinduzi Cup. Hii habari tutaangalia katika kurasa za michezo ambayo ni habari inapatikana katika kurasa ya 24. CCM wahuni. Lipumba Bashiru Mlabiti wa ishangaa kubeba mamluki. Ni habari inapatikana katika kurasa wa 5. Elimu bure majanga, hii ni habari ambayo inaendelea katika kurasa wa 2. Elimu bure majanga, hivi ndivyo unavyoweza kusema wakati serikali leo inaanza kutekeleza ahadi ya Rais Dr. John Magufuli ya kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 4. Wanufaika wa mpango huo ni shule za serikali zinazofunguliwa leo ambazo wanafunzi hawatatoa gharama yoyote. Hata hivyo, mpango huo huenda ukakumbana na vikwazo vingi, kubwa ikiwa uchache wa fedha hizo kwa awamu hii ya kwanza na ambazo zimetolewa kwa mwezi mmoja mmoja. Katika kurasa wa 5 ambayo anasema CCM wahuni, siku moja baada ya kuvurugika kwa uchaguzi wa umea katika halmashauri mbili ya Ilala na Kinondoni jijini Dar es Salaam, wanasiasa, wasomi na wanasheria wamewashukia viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwamba wanafanya uhuni na wakubali kushindwa. Kauli za makundi hayo zimetokana na mchezo mchafu unaofanywa na CCM ambao wameingiza wajumbe wasio na sifa kutoka halmashauri zingine ili washiriki kupiga kura katika uchaguzi wa meya wa Ilala na Kinondoni. Katika gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika bomoa bomoa haitasitishwa. Ni kauli ya serikali yasema changamoto zimefanyiwa kazi, yasema kabla ya ubomoaji tathmini itafanyika kwanza. Msako wa wahamiaji haramu kuhamia kwa mahausigeli ni habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Azaki za pongeza amani Zanzibar. Asasi za kiraia nchini zimepongeza hali ya amani iliyoko visiwani Zanzibar tangu kufutwa kwa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka jana hadi sasa. Tamko hilo la Azaki kuhusu hali ya kisiasa visiwani Zanzibar lilisomwa jana Dar es Salaam na mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi za haki za binadamu THRDC Onesmo Olengurumwa. Ukurasa wa pili, bomoa bomoa haitasitishwa. Serikali imesisitiza kuwa haina mpango wa kusitisha ubomoaji wa nyumba za watu wanaoishi katika maeneo hatarishi, lakini itatekeleza utaratibu huo kwa kufuata misingi ya kibinadamu. Msako wahamiaji haramu kuhamia kwa mahausigeli, makandarasi wa umeme Geita wapewa siku 20. Lakini habari picha tunaona waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba akisisitiza jambo. Katika gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika ukizifuata hatua hizi huwezi kubomolewa. Wachungaji Anglikana wamtimua askofu wao, wakazi stendi Ubungo watimuliwa. Wachungaji wa kanisa la Anglikana Tanzania Diocese ya Victoria Nyanza DVN wametangaza kumfukuza kazi askofu diocese hiyo Boniface Kwangu kwa madai ya kuhusika na ubadhirifu wa shilingi milioni 500. Hii ni sisi mara kwanza kwa wachungaji wa kanisa hiyo kumkataa askofu Kwangu baada ya mpango kama huo kushindikana Septemba 2012 alipomtaka ajiuzuru kwa sababu mbalimbali. Akisoma tamko la kumfukuza kazi askofu huyo jana mbele ya waumini wa kanisa hilo, mwenyekiti wa wahudumu wa kanisa mchungaji Andrew Kashilimu alidai askofu huyo amekiuka viapo vyake, katiba ya jimbo hilo, katiba ya DVN, utumiaji mbaya madaraka, mali na fedha za kanisa, kanuni na maadili ya kanisa hilo. Ukizifuata hatua hizi huwezi kubomolewa. Tuangalie habari hii ambayo inasema wakati wa baadhi ya wakazi wa mabondeni wakisaka hifadhi baada ya nyumba zao kubomolewa, wataalamu wa ardhi na maendeleo ya makazi wametoa njia za kumaliza adha hiyo, zikiwemo serikali kurahisisha mfumo wa urasimishaji ardhi na wananchi kufuata taratibu stahiki za ujenzi ili nyumba zao zisibomolewe. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangalie gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika elimu bure kuanza leo, askofu atuhumiwa kwa ufisadi, urais wa igawa familia ya Karume, Balozi Ali amjia juu Fatma amtaka arudi shuleni. Ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Asema hana uwezo wa kumshauri Shein, amwombe radhi. Maalim Seif sasa aandaliwa kitanzi cha kummaliza. Serikali kuwasaidia waliovunjiwa nyumba. Katika gazeti la Uhuru lenyewe limeandika ukaguzi wa mizani kwenye maduka waja, ni habari inapatikana katika ukurasa wa 5.
Wakati bomoa ikiendelea, serikali kuwasaidia wasio na pakwenda. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Madaktari bingwa kuwafanyia upasuaji watoto. Zahanati bubu yagundulika Rungwe. Balozi Karume, Dr. Saif, Dr. Shein, Raisi halali Zanzibar. Haya ni maneno ya Balozi Karume. Lakini habari picha tunaona serikali imesema inakusudia kuwasaidia watu wanaoendelea kuishi katika mabonde ya Kinondoni, Mkwajuni, Dar es Salaam baada ya kufanya sensa maalum. Na picha hii inaonyesha watu ambao nyumba zao zimebomolewa huku wakiwa hawana pa kwenda. Katika gazeti la Majira lenyewe limeandika uchaguzi Zanzibar utata kumalizwa. Kauli za viongozi CUF CCM zaibua sintofahamu. Seif kuwaeleza wahariri matokeo ya mazungumzo. Askofu Anglikana afukuzwa kazi adaiwa kuhusika na ufisadi wa milioni 521. Mtibwa nani kama Jeba ni habari inapatikana ukurasa wa 24, tutaiangalia katika kurasa za michezo. Na moja kwa moja tuangalie katika kurasa za nyuma ambazo zinaandika habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti hili la Majira ambalo lenyewe limeandika nani kama Jeba, ni maneno ya Mtibwa, aizamisha Simba ndani ya dakika 90. Mashabiki wamtupia zigo la lawama Manyika na Kel. Tukiangalia habari hii anasema kipenga cha mwisho cha dakika 90 kimeizamisha timu ya Simba katika hatua ya nusu fainali baada ya kupokea kipigo kiduchu cha goli 1-0 dhidi ya Mtibwa waliofanikiwa kuingia fainali. Dakika 45 za mwanzo za mpira zilianza kwa kasi ya kawaida, kila timu ikimsoma mwenzie huku wakishambuliana kwa zamu. Katika dakika ya 11 Simba wanafanya shambulio katika lango la Mtibwa ambapo Musa Hassan Mgosi anaingia ndani ya 18 na kupiga shuti hafifu ambalo linapanguliwa na golikipa Said Mohamed na mpira kumkuta Mwinyi Kazimoto ambaye anampasia kipa Mohamed Hussein Shabalala ambaye anapiga shuti linalotoka nje. Mkwasa mpa rungu beji ya unahodha Samatta kufuatia kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania na kutambulika kimataifa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amefanya maamuzi ya kumpa kazi ngumu ya kuiongoza Taifa Stars mshambuliaji Mbwana Samatta katika mashindano ya kimataifa. Mbwana Samatta nahodha mpya Taifa Stars. Hii ni habari inayopatikana katika gazeti la Tanzania Daima. Mtibwa yaivua ubingwa Simba Mapinduzi Cup. Tukiangalia katika gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Karafuu ubingwa kombe la Mapinduzi, Simba ya ng'oka Mapinduzi, Mayanja amrithi Matola Simba, Mkwasa ampa unahodha Samatta. Lakini kuna habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 28 inasema Hiddink ampa kazi Guardiola. Katika gazeti la Mwananchi lenye limeandika Simba Yanga out. Mapenzi ya TFF ya ziponza klabu. Mkufunzi wa swala la leseni za klabu ya shirikisho la soka Afrika Saadi Kawemba amesema mapenzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF kwa baadhi ya klabu za soka nchini yes, yanasababisha shirikisho hilo likose meno ya kuzibana klabu juu ya agizo la CAF kuhusu suala hilo la leseni za klabu. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Simba yaikwepa Yanga, yarejea Dar kuisubiri Mtibwa Jumamosi. Samatta nahodha mpya Taifa Stars. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika michuano ya kombe la Mapinduzi, Simba ya vuliwa ubingwa. Man United inaboa, Van Gaal anaboa, ni maneno ya Scholes. Samatta nahodha mpya wa Taifa Stars. Zidane katika sura mpya Madrid, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 14. Mtazamaji, gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo ndilo lina